Tumesoma hizi sura mbili, ya kwanza na ya pili. Sasa labda kwa kuanza niseme tu kwamba mambo yanayoelezwa hapa kwenye kitabu cha Nehemia ni mambo yanayowahusu wana wa Israeli. Nisikilize kwa makini, wana wa Israeli. Sawa sawa. Na ukisoma kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 25, sura ile ya 25 utaona hawa wana wa Israeli wanapelekwa utumwani, wanapelekwa utumwani. Sura ya 25 mstari wa 8 mpaka wa 11 anasema, hata mwezi wa tano siku ya 7 ya mwezi, ndiyo mwaka wa 19 wa mfalme Nebukadreza mfalme wa Babeli, Nebuzaradan amiri wa askari walinzi, mtumishi wa mfalme wa Babeli, akaingia Yerusalemu, akaiteketeza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na nyumba zote za Yerusalemu. Naam, kila nyumba kubwa aliiteketeza kwa moto, na jeshi lote la Wakaldayo waliokuwa pamoja na huyo amiri wa askari walinzi wakazibomoa kuta za Yerusalemu pande zote. Unaona? Sawa sawa. Sasa unaona pa Yerusalemu inatekwa, inabomolewa, wanachukuliwa utumwani, wanakwenda Babel. Wanakwenda Babel. Na ukiangalia vitabu hivi vitatu, Esther, Ezra pamoja na Nehemia, utaona vina rekodi matendo ya Mungu katika mkakati wake wa kuwatoa Israel utumwani na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Na unaona kwenye kitabu cha Esther jinsi ambavyo Wayahudi walikuwa wamepangiwa kuuawa, na unaona pale mkono wa Mungu ukiwa juu yao na akiwaokoa kwa namna ya ajabu sana. Na Mungu alikuwa na mpango kuhusu watu wake waliochukuliwa utumwani. Kupitia manabii Yeremia na Ezekiel, unaona Mungu anafunua mpango wake wa kuwasaidia au kuwaokoa watu wake. Kwa mfano, na kujengea tu hapa msingi ili tukianza kwa kitabu nielewe vizuri. Ukiangalia kwa mfano kwenye Yeremia sura ile ya 33. Yeremia sura ile ya 33 na mstari ule wa 7 mpaka wa 9, anasema namna hii, anasema, nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza, nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu. Na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia watakaosikia habari ya mema yote niwatendeayo, nao wataogopa na kutetemeka kwa sababu ya mema yote na amani nitakayoupatia mji huo. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiangalia kwenye Ezekiel 36, kwenye Ezekiel 36 mstari wa 24 mpaka wa 28 anasema hivi, mstari wa 24 mpaka wa 28 anasema namna hii, anasema, maana nitawatwaa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Angalia maneno hayo. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu, na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Bwana asifiwe sana. Hapa unaiona Mungu anafunua shauku yake ya kuwaleta hawa watu, kuwatakasa. Anasema kuwaondolea moyo wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama, alafu atatia roho yake ndani yao, ili yule roho wa Mungu ndani yao aweze kuwaendesha, aweze kuwaongoza. Kwa makusudi gani? Ili wale watu wawe watu wa Mungu na Mungu awe Mungu kwao. Bwana asifiwe sana. Ndiyo shauku ya Mungu siku zote anachotafuta, kwamba wewe uwe milki yake, wewe uwe Mungu, uwe mtu wake, na yeye Mungu awe Mungu kwako. Ndio maana sehemu nyingine kwenye Petro nasema sisi ni milki ya Mungu, sisi ni mahali ambapo Mungu anatawala. Ametuokoa, ametutoa huko kwa sababu anataka kututawala, anataka sisi tuwe miliki yake, anataka sisi tuwe hazina yake. Ndiyo shauku yake. Kwa hiyo hapa anaeleza kwa habari ya Wayahudi kwamba atawatoa huko na huko, atawatakasa, ataondoa moyo wa jiwe ambao ulikuwa unawafanya wasimtii Mungu, atawapa moyo wa nyama, lakini hata waache hivi hivi, atatia roho yake ndani yao ili ule roho wake aweze kuwaongoza katika kutenda mema. Kusudi gani? Ili wapate kuwa milki ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo hii watu wengi wanaweza wakasema tumeokoka, lakini hawajawa milki ya Mungu. Mungu hana utawala kwenye maisha yao, wanajiongoza wenyewe, wanafanya wanavyotaka. Kwa hiyo Mungu sio Mungu wao, wala Mungu hana utawala kwao. Sasa hiyo sio shauku ya Mungu. Unajua haya maneno nilikuwa natafakari leo kipekee sana, ni maneno mazito sana. Unapofika mahali ukamwambia Mungu wewe ni Mungu wangu, maneno mazito sana. Labda useme kama sio kwa kutafakari, useme tu akiwa ametoka hapa, lakini kama unayasema hayo maneno kutoka moyoni kwamba Mungu wewe ni Mungu wangu, hayo ni maneno mazito sana, kwamba wewe ni mtawala wangu, wewe ni kiongozi wangu, wewe ni uzima wangu, wewe ni maisha yangu, you are everything. Ndio maana mtu mwingine akasema, nionyeshe Mungu unayemwabudu, nitakwambia tabia yako ilivyo, kwa sababu tabia yako ina reflect Mungu unayemwabudu. Bwana asifiwe sana. Tabia yako, mwenendo wako, fikra zina reflect Mungu unayemwabudu, kwa sababu yeye ndiyo anayeshika maeneo yote ya maisha yako, namna unavyowaza, unavyonena, unavyofikiri, unavyotenda. Ndio maana kwenye maombi yangu huwa namsihi sana Mungu, Mungu nisaidie namna ninavyotafsiri mambo iendane na wewe, namna ninavyoyaona mambo iendane na wewe, namna ninavyofikiri iendane na wewe, ili niweze kutenda sawasawa na mapenzi yako. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu alikusudia kuwasamehe hawa watu dhambi zao, kuwavuta kwake na kuwapa moyo mpya kama nilivyosema, na Mungu alikusudia kuimarisha imani zao na utii wao katika neno la Bwana. Sasa ukiangalia miaka 50 tangu walivyotekwa hawa wana wa Israeli kwenda Babeli, miaka 50 baadaye mfalme anatoa decree, anatoa amri kwamba warudi Yerusalemu. Sasa wanaondoka utumwani kwa mafungu. Linaondoka fungu la kwanza au kundi la kwanza lililoongozwa na Zerubabel. Zerubabel anatajwa sana kwenye kitabu kile cha Hagai, anatajwa kule sijui Zakaria. Zerubabel ndio aliwaongoza kundi la kwanza la Wayahudi kurudi Yerusalemu. Na walivyofika wakaanza kweli kufanya kazi ya Mungu kule na kujenga hekalu. Kundi la pili mwaka 458 BC, kundi la pili Linaongozwa na Ezra kutoka Babel kurudi Yerusalemu. Na walivyorudi, Ezra naye akasimamia hilo jukumu la kujenga hekalu na kuhakikisha mji ule unakaa kama vile ambavyo Mungu amekusudia. Lakini kwa bahati mbaya, miaka 14 baadaye ile kazi ya kujenga hekalu na kutengeneza mji wa Yerusalemu ikakoma kwa sababu ya vitisho na watu kukata tamaa, wakawa wameacha tu kufanya kazi ya Mungu. Ndipo Mungu anamuinua Nabii Hagai. Anamuinua Nabii Hagai, anawasemesha watu wake kwamba mmesema kwamba huu sio wakati wa kuja na kufanya kazi ya Bwana. Mmesema hivyo kwenye mioyo yenu. Anawauliza, je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao na kuiacha nyumba ya Bwana ikiwa katika hali ya kuharibika? Nabii anakuja anawa revive. Kwa hiyo anawaambia tafakarini njia zenu, ndio maana Mungu amewaacha. Mnapanda mbegu nyingi lakini mnavuna kidogo. Kwa nini? Kwa sababu mmeacha kuyafanya mapenzi ya Bwana. Mnapata mishahara, mnaweka, lakini mnaweka kwenye mfuko uliotoboka, hamuoni faida yake. Mnavaa nguo lakini hamsikii joto. Kwa hiyo nawaambia tafakarini njia zenu. Nabii Hagai, tafakarini njia zenu. Na ukiangalia hata maisha yetu ya leo, Mungu ametuokoa wengine wetu kutoka kwenye mauti. Tulikuwa tunaangamia na magonjwa hatari, madaktari wameshindwa, Mungu akatuponya akaturudisha namna hii. Wengine wetu tulikuwa tufe na ajali, Mungu akashikilia uhai wetu namna hii. Wengine wetu tulikuwa tufe na ukimwi na magonjwa mabaya mabaya kwa sababu ya dhambi, lakini Mungu alituokoa akatuleta namna hii. Lakini baada ya kuja kwenye maisha ya wokovu, maisha ya ufalme, sasa tumerelax, hatutaki tena kufanya kazi ya Mungu, hatutaki tena kumuishia Bwana. Yaani tumekuwa na stagnant, tumekwama mahali. Lakini sikia neno la Bwana. Bwana anasema, je, huu ndio wakati wa sisi kurelax? Wakati yeye anataka tuyafanye mapenzi yake, kuhamasisha umma wa Tanzania na ulimwengu kwamba yuko malangoni, karibu anarudi, karibu anarudi. Lazima tuliandae kanisa, karibu anarudi kuchukua watu wake. Lakini sisi tumerelax, hatutaki kuomba, hatutaki kufanya kazi ya Mungu, hatutaki kujitoa wala hatutaki kutoa kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inaenda mbele. Anatuuliza, je, huu ndio wakati wa ninyi kurelax? Anasema hapana, tafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi lakini mmevuna kidogo. Mmepata mishahara lakini haiwatoshelezi. Mnafikiri kwamba ingeweza kufanya chochote lakini haiwatoshelezi. Sio kwa sababu ni kidogo, anasema ni kwa sababu mmeacha mapenzi ya Bwana. Kwa sababu mmeacha mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa Nehemia yeye aliongoza kundi la tatu. Kulikuwa na makundi matatu. Kundi la tatu kurudi mwaka ule wa 445 before Christ. Biblia inasema kwamba Nehemia alikuwa yeye kule utumwani anaishi sehemu inaitwa Susan ngomeni, na alikuwa kule akitumika kama mnyweshaji wa mfalme. Mtu alikuwa anampelekea mfalme kahawa, anampelekea chai, anampelekea maji, mpelekea chakula, na alikuwa lazima aonje chakula au maji au kinywaji kabla ya mfalme. Huyo ni mtu muhimu sana, unajua. Hiyo ni position ya juu sana, kwamba kama maji yamewekwa sumu, basi aanze kufa Nehemia, sio mfalme. Kama kuna mchezo wote umechezwa kwenye vyakula, sijui chai nini, aanze kufa Nehemia. Kwa hiyo ni mtu aliyokuwa trusted, ni mtu aliyoaminiwa, ni mtu aliyopewa dhamana ya maisha ya mfalme, sio mtu mdogo hata kidogo. Ni mtu ambaye yuko busy, ni mtu ambaye lazima anaangalia nani kafanya nini ili kuhakikisha usalama wa mfalme. Cupbearer, mnyweshaji wa mfalme. Kwa hiyo nafasi yake haikuwa nafasi ya kitoto, ilikuwa very prominent position.
Wakati mwingine anasema kwamba this role was a role of influence and honor. Ilikuwa ni nafasi yenye ushawishi mkubwa na heshima mbele ya jamii. Kwa hiyo tunamuona Nehemia kwa kupewa wajibu huu, kwanza aliaminiwa na akaaminika. Umenisikia vizuri? Nimesema hivi, kwa kupewa wajibu huu Nehemia aliaminiwa na akaaminika. Unaweza ukaaminiwa na usiaminike. Haikuwa kwa Nehemia. Aliaminiwa na akaaminika. Mke wako anaweza akakuamini lakini usiaminike. Mumeo anaweza akakuamini lakini usiaminike. Mchungaji wako anaweza akakuamini lakini usiaminike. Waumini wako wanaweza wakakuamini lakini usiaminike. Nehemia aliaminiwa na aliaminika. Lakini pili, alikuwa tunasema kama hivyo ni mwaminifu wa kutumainiwa, maana yake you can rely on him kwenye mazingira yote, unaweza ukamtegemea. Mtu mwaminifu ni mtu ambaye yani yuko faithful kwenye mazingira yote, kwenye mazingira yote. Lakini tatu, alikuwa tayari kuriski maisha yake. Alikuwa tayari kuriski maisha yake, kuonja sumu kabla ya mfalme, chai, kinywaji kabla, kama kimewekwa sumu kabla ya mfalme. Maana yake ni mtu aliyeriski maisha yake. Sasa nikianza sura ile ya kwanza, naona pale sifa za kiongozi. Sura ya kwanza tu naona sifa kadhaa za kiongozi. Moja, ukiangalia mstari wa sura ya kwanza mstari wa pili anasema Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hawa watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Unaona, sifa ya kwanza ya kiongozi ni kwamba ni mtu anayefikika. He is accessible. You can access him easily. Anafikika. Hakukuwa na urasimu. Unajua, kiongozi lazima awe mtu ambaye anafikika, watu wanaweza kukufikia. Kuna viongozi ambao huwezi kuwafikia kwa urahisi, ni nani wa kidini tu, labda mpaka ukitaka kumpata uvizie gari yake iko pale kwenye parking sana, anatoka labda ndio uende ukamvizie pale kwenye gari. He is not accessible, you cannot reach him. Ana mabodyguard manini manini, utasumbuka kwa secretary, hutakaa umuone. Sasa sisemi ni vibaya, inawezekana wana sababu zao, wana sababu zao. Lakini moja kati ya sifa ya kiongozi, lazima uwe mtu unayefikika. Nehemia alipokea hii delegation kutoka Yuda, alitoa muda wa kuwa na wao, aliwasikiliza pamoja na ubize wote, pamoja na ile nafasi aliyonayo ya juu kule kwa mfalme, lakini bado aliweza kutoa nafasi kwa ile delegation, na bado aliweza kuzungumza nao, na bado aliweza kuwasikiliza. Sifa ya kiongozi ni kufikika. Watu wanapokufikia unawasikiliza, unawahudumia. Lakini kuna viongozi au kuna watu ambao wamepewa nyadhifa za uongozi, lakini hawana muda na watu, hawana muda wa kusikiliza matatizo ya watu, hawana hiyo time, wakijidai kwamba wako bize, wakiona nafasi zao kwamba zile hawawezi. Lakini Nehemia alikuwa na renki ya juu, lakini bado aliwasikiliza watu, bado alipatikana. Kiongozi Mungu anapokuweka ni kwa ajili ya watu na si kwa ajili ya mambo mengine yote, kuhudumia watu.
Ndio maana rais wangu huwa anasema mimi ni mtumishi wenu, I'm your servant. Uongozi sio position, sio title, sio nafasi. Hapana, ni utumishi. Hata Yesu alitufundisha hivi. Bwana asifiwe sana. La pili, kiongozi ni mtu anayejali mambo ya wengine. He is interested in the affairs of others. Mstari ule ule wa pili. Kwa sababu unaona pale hiyo hali ya kujali mambo ya wengine ilimpa Nehemia kiu na njaa ya kutaka kujua uko nyumbani vipi. He is interested with the affairs of others. Si kwamba yeye hakuwa na sababu yoyote, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye yuko ikulu, anapata raha pale, anapata mapochopocho yote. Ana sababu gani ya kuulizia ulizia mambo ya watu wengine? Ana sababu gani? Lakini unauona moyo wa kiongozi kwamba hata kama yuko kwenye comfort zone namna gani, hata kama yuko kwenye mahali pazuri namna gani, moyo wake uko kwenye maisha ya watu wengine, mambo ya watu wengine. Anasema vipi huko ndugu zetu huko wakoje? Wakoje? Lakini ingekuwa labda mimi na wewe ningesema acha na shida zao, mimi niko hapa, mambo yangu super na nini, na taabu gani, chana nao. Lakini sio Nehemia, sio mtu mwenye moyo wa uongozi. Aliuliza. Mtu mmoja akasema leaders are not parochial in their thinking. Yaani kiongozi hutakiwi uwe na mtizamo finyu. Upeo wako unatakiwa uwe mpana kuangalia mambo ya wengine. Once unapokuwa kiongozi unakoma kuwa mbinafsi na kuangalia mambo yako, you become interested with the affairs of others, mambo ya watu wengine. Kwa hiyo aliuliza maswali, na maswali yake aliyouliza niliyapenda kwa sababu kuna maswali unaweza ukamuuliza mtu ukamtengenezea mazingira ya kukwambia ndio au hapana. Lakini yeye aliuliza swali ambalo liliwanyima wale kusema tu ndio alafu imekwisha, kusema tu hapana imekwisha. Aliwaambia vipi huko? Maana yake lile swali liliwapelekea wale watu kutoa maelezo ya kutosha. Maana yake angesema tu ndugu zetu hawajambo, wangemwambia ndio, imekwisha. Lakini aliwaambia hali ikoje? Vipi huko? Ana hiyo tunasema ni open-ended question na sio close-ended question. Close-ended question linampa mtu ile kujibu tu ndio au hapana. Lakini open-ended linamfanya mtu afunguke, aanze kuelezea, anambia oh bwana kule ukuta umebomolewa, malango yamechomwa moto na watu wako katika hali mbaya, maelezo ya kutosha yenye kina. Na unaona anapouliza hali ikoje, hatafuti kumlaumu mtu, anatafuta kujua hali ikoje ili kuleta ufumbuzi. Na unamuona hata baada ya kuambiwa hali ilivyo, Nehemia hamlaumu mtu yoyote. Kiongozi siku zote si mtu wa lawama, si mtu wa manunguniko, lakini ni mtu wa kutekeleza mambo na kubadilisha hali. Ukimuona kiongozi ameanza tu sasa ni manunguniko, yani bado hajaiva. Nehemia anauliza hali ikoje, alafu hatafuti mchawi, anatafuta solution kwamba tunatokaje hapa, tunatatuaje hili, tunafanyaje hapa. Ndio anajielekeza namna hiyo, lakini haanzi kusema nani katufikisha hapa, nani tunatatuaje. Inawezekana wewe ni kiongozi kwenye familia yako, kwenye taasisi yenu, kwenye taifa. Ni vizuri wakati mwingine kujua nani alitusababisha kufika hapa, lakini haitakusaidia chochote. Mtazamo mzuri wa kiongozi ni kujua hali ilivyo na kujielekeza kwa namna gani tunatoka kwenye hili tatizo kwenye familia yetu, namna gani tunatoka kwenye hili tatizo kwenye kanisa letu, tunatoka namna gani, tunafanya fanyaje. Tusitumie nguvu nyingi Nani alifanya? Tumeshajua hali iko hivi, tunatokaje? Tunafanyaje? Na angalia hata kwenye taifa letu na kwenye mambo mataifa mengine, unawaangalia wakati mwingine wanasiasa ni kutafuta tu kupiga mtu, lakini hawatupi majibu kwamba hili tatizo ndio tume way forward inakuwaje. Lakini wao wanachong'ang'ania labda ni kumtoa mtu madarakani, ni kufanya, and then mkishamtoa inakuwaje? Tatizo linaondokaje? Walimtoa Gaddafi. Walitoa Gaddafi. Walitatua tatizo? Mpaka leo ni shida. Sasa sisemi viongozi wasitolewe wanapoharibu. Sina maana hiyo. Kuna mazingira yanafika na lazimika tu kupisha. Mnamtoa, mnamweka. Wewe angalia hata kwenye makanisa wakati mwingine, makanisa yamepita kwenye wakati mgumu sana. Watu wanajimobilize huko, mchungaji hatumtaki, mchungaji hatumtaki. Mkimtoa, yani mnatatuaje tatizo? Nani mbadala? Hawana. Matatizo yanakuwa makubwa zaidi. Matatizo yanakuwa makubwa zaidi. Lakini Nehemia unamuona kabisa anajielekeza kwenye solution. Anataka kujua hali ilivyo, alafu ukisoma huko mbele unamuona anavyochukua action kutatua tatizo. Lakini namba tatu, tabia hizi za kiongozi, quality za kiongozi, namba tatu, ni mtu mwenye uwezo wa kustahimili taarifa mbaya. He knows how to cope with bad news. Kiongozi usiwe mtu wa kupanic unapoletewa habari mbaya, kwa sababu wewe hutaletewa tu habari nzuri, hata kama sio kiongozi. Yaani maisha yetu, uwe kiongozi au sio kiongozi, habari mbaya zitakujia tu na nzuri zitakujia, lakini usiwe mtu wa kupanic. Unaweza ukaletewa habari hapa mbaya ukakurupuka na kupanika ukapotea. Sifa mojawapo ya kiongozi mzuri ni kuwa na uwezo wa kuhimili taarifa mbaya, kuwa na shock absorbers. Usipanic. Si taarifa mbaya, si jambo limeshatokea. Sasa ukishapanic nini? Tulia. Nehemia anatuonyesha hiyo mstari ule wa tatu. Mstari ule wa tatu. Mstari wa tatu anasema, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Mji wa Bwana Yerusalemu. Hizo ni habari mbaya sana. Haya. Kama viongozi tutarajie habari njema, lakini kuna wakati kama viongozi lazima tutarajie habari mbaya. Lakini muhimu ni kuwa na uwezo wa kudhibiti hiyo shock. Nehemia alisimama imara pamoja na kupewa habari mbaya. Waangalie kwenye Hesabu 13 mstari ule wa 32, Biblia inasema wale wapelelezi wakaletea wana wa Israeli habari mbaya mbaya, na hawakuweza kustahimili. Ukisoma sura ya 14 mstari wa kwanza, wakalia, unajua, wakalia sana na kupiga makelele kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kustahimili habari mbaya. Na kilichotokea ni nini? Wakaanza kuwapiga viongozi wao kwa mawe. Kwa sababu gani? Walishindwa kustahimili habari mbaya. Lakini Joshua na Caleb wao walionyesha qualities of a good leader, kwa sababu wao walisimama na wakasema, msimuasi Bwana, msimuasi Bwana. Sio kwamba wao zile taarifa mbaya hazikuwafikia, hapana, na wao walizipata, na wao walikuwa miongoni mwa wale wapelelezi, lakini waliwaambia msimuasi Bwana. Walikuwa na uwezo wa kuhimili hiyo shock ya taarifa mbaya.
Kiongozi ambaye ni mtu wa kupanic, bado hajaiva. Sitaki kusema kwamba hafai. Anaweza kuwa anafaa lakini anakuwa bado hajaiva. Pata hizo. Yaani utaletewa nyingi tu zingine mpaka zinawasha masikio. Lakini tulia. Kuwa mtulivu. Wewe ni kiongozi kwenye nyumba yako, ni kiongozi sijui wapi. Kuna watu hawana utulivu hata kwenye ndoa zao. Akishasikia tu mumeo sijui kwa nini, basi hana utulivu. Hajakaa kumuomba Mungu, hajakaa kumuuliza Mungu, analipuka tu na matusi na nini na nini, wala hana ushahidi wakati mwingine. Tulia. Kama mambo yapo yapo tu, utayapata kwa uzuri zaidi. Huna haja ya kumparukia mtu. Tulia. Niliwaambia hapa siku moja yule dada kule Arusha aliyeambiwa na wasichana wenzake kwamba mmeo yuko pale kwenye kona, yuko na mwanamke pale. Dada akaanza kupanic, habari mbaya, sio nzuri hizo, habari mbaya. Wakamwambia usiende sasa hivi, wewe tulia, si anarudi hapa nyumbani. Alivyorudi mama akaanza na maneno na nini na nini, kafungasha vitu anaondoka kwao. Wenzake kule wanacheka kwamba wamemtoa. Hakukuwa na chochote. Mume wake anamuuliza, vipi bwana? Umezidi umalaya wako, huu ni wako. Sasa mimi siwatetei wanaume, inawezekana wengine ni kweli, lakini kwa kesi hii yule mama alivunja nyumba yake mwenyewe na anaondoka, wenzake huko wanacheka, wakina mama wa mtaani, kwamba habari mbaya, hakuwa na uwezo wa kustahimili. Nataka kukwambia hivi, hata ungesikia, hata ungeona mume wako kafanya nini, mke wako kafanya nini, sijui nani kafanya nini, kwanza tulia. Tulia kwanza. Bwana asifiwe sana. Napenda story moja nilisikia hiyo. Mwanaume alikuwa amesikia kwamba mke wake si mtu mwaminifu. Kwa hiyo anaambia, bwana, ukisafiri wenzako huwa wanakuja kuja hapa. Yule bwana sijui akamwaga mke wake kwamba nasafiri. Haya, kafungashiwa, kaondoka. Kumbe yuko mjini tu hapo. Akaondoka, akamwambia, bwana mzee kaondoka, njoo. Alivyokuja majirani akamwambia yeye tayari kashaingia. Jamaa karudi zake. Ti ti ti, fungua mlango, kakaa pale sebuleni. Kakaa akaona huko watu hawatoki. Akaona ngoja aende tu, akaenda tu akafungua mlango namna hii, akachungulia, akaona aliyoyaona, akarudi akakaa sebuleni. Yaani haja panic, unajua, katulia. Sasa kule wanahangaika kule kwamba inakuwaje. Jamaa alipoweza pale kuchoropoka, akatoka safari. Yule mzee kakaa tu pale. Mama kule sasa anahanya hanya. Siku ya kwanza imepita, baba hasemi chochote. Akiwa chakula pale nakula, maisha yanaendelea. Siku ya pili baba hazungumzi chochote, maisha yanaendelea. Siku ya tatu mama alifunga virago mwenyewe kaenda kwao. Alifunga virago mwenyewe kaenda kwao. Anaulizwa nini? Anaambia, jamani, kweli nimemkosea huyu mzee, lakini hajanifanya chochote, ni mimi mwenyewe tu nimeamua kufanya nini? Kuchukua vitu vyangu. Hakupaniki mzee wa watu, alitulia tu. Kwa hiyo nataka nikwambie, kama kiongozi, kama binadamu wa kawaida, jifunze kuwa na utulivu unapopata habari mbaya. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Jambo la nne, kiongozi lazima awe mwenye tabia ya huruma, compassion. Unaona mstari wa nne, Nehemia aliposikia hizo habari mbaya kuhusu Yerusalemu, anasema hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Huruma ilimfanya Nehemia alie, ilimfanya aomboleze, ilimfanya afunge na kuomba. Ni huruma, moyo wenye huruma, compassion, compassionate heart. Kiongozi asiye na moyo wa huruma hawezi kutenda jema lolote kwa watu wanaowaongoza, kwa sababu huruma ndiyo inayokupeleka kwenye matendo ya kuwahudumia watu. Unaweza ukawaona watu wako kwenye dhiki, watu kwenye tabu, lakini kwa sababu huna moyo wa huruma huwezi ukawatendea yaliyo mema.
Kiongozi mzuri lazima awe na tabia ya huruma, moyo uliojaa huruma. Moyo ulio na huruma ndio utakutoa machozi unapoona watu wako kwenye dhiki. Moyo wenye huruma ndio utakupeleka kwenye magoti kuwaombea watu wanaoteseka. Moyo wenye huruma ndio utakupeleka kuomboleza na kumlilia Bwana na kufanya matendo mengine yote. Ndio maana Biblia inarekodi kabisa kwamba Yesu alipowaona makutano wale wana njaa aliwahurumia, akawaambia wapeni hawa chakula. Kwa nini aliwaambia? Kwa sababu moyo wa huruma. Alipoona makutano yametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji, aliwahurumia. Alipoona wale yule mtu ambaye hajiwezi ni mlemavu, alimuhurumia kwenye ile Marko 10:33 akamponya. Huruma juu ya watu ndio itakayokufanya ufunge juu ya matatizo yao. Kiongozi au mchungaji au askofu asiye na huruma juu ya watu hawezi kufunga kwa ajili yao. Hawezi anahangaikia kitu gani? Anahangaikia kitu gani? Kwake hana moyo wa huruma, kwa sababu moyo wa huruma ndio unaokumove kwamba matatizo ya watu wangu lazima niyabebe. Ngoja niende mbele za Bwana niutafute uso wa Bwana, nifunge na kulia na kuomba kwa ajili ya watu wangu, kwa ajili ya taifa langu. Moyo wa huruma. Kiongozi asiye na huruma hawezi kutenda tendo lolote lenye kuonyesha kuwajali watu wake. Namba 5, hizi tunachambua hapa kwenye sura ya kwanza, tunaangalia sifa za kiongozi, tunaangalia kwenye Nehemia na ndio naziona. Namba 5, sifa moja ya kiongozi mzuri ni kujua kuomba. Kiongozi should know how to pray. Tuna wazee wa kanisa wengi, tuna wachungaji wengi, tuna maaskofu wengi. I'm sorry kusema kwamba hawajui kuomba au hawaombi. Labda niweke hivyo, hawaombi. Lakini Nehemia alijua kuomba na aliomba. Unaweza ukajua kuomba na usiombe. Lakini kiongozi yoyote mzuri, sifa mojawapo njema ya kiongozi ni kujua kuomba na kuomba. Kiongozi muombaji maana yake anatambua mamlaka iliyo juu yake, ndio maana anakwenda kuomba. Kiongozi asiyoomba maana yake ana kiburi kwamba anaweza kufanya yeye kwa nguvu zake, yeye ndio final. Kiongozi muombaji maana yake anatambua mamlaka iliyo juu yake, na ni mamlaka ya Mungu. Ni ishara ya unyenyekevu kwamba Mungu, hatuwezi, umetuweka tu kwenye uongozi lakini hatuwezi sisi. Hatuwezi. Umeniweka kama mchungaji lakini siwezi kuhubiri pasipo wewe kuniwezesha. Umeniweka kama mwalimu sijui wa kwaya, siwezi Bwana kufundisha isipokuwa umeniwezesha. Lakini ukiona mchungaji, mwalimu wa kwaya, sijui mwalimu wa praise hana maombi hayo kwa Mungu wake, yaliyo ya wazi na yaliyo ya sirini, ujue iko shida. Anajitumainia yeye mwenyewe kwamba nitafanya, nitaweza kuwafundisha watu, nitahubiri, nitafanya nini. Nakwambia unajidanganya. Au tunajidanganya. Tunafika mahali wachungaji sisi tunahubiria uzoefu kwamba utaenda tu Jumapili pale utafanya nini, kwa hiyo umeangalia angalia unakwenda. Nakwambia hivi, kwenye hiyo madhabahu utakuwa peke yako, Mungu hayupo. Kwenye hiyo praise au kwenye hiyo kwaya utakuwa peke yako, Mungu hayupo. Kiongozi mzuri mwenye tabia njema ni yule anayejua kuomba na anayeomba kwamba Bwana, wajibu huu usiponiwezesha asiwezi. Hata kama unaona kwamba unaweza. Unajua sisi ni vipofu tu, tukubali hivyo, ni vipofu tu. Mungu ndio anaona zaidi na anajua zaidi. Hata kama unaona unaweza kuchambua Biblia na nini na nini, yaani nenda tukiri kwa Bwana, mwambie Bwana, mimi ni kipofu tu, naomba unisaidie. Ndio maana Yesu anasema kwa sababu hamtaki kukubali kwamba nyinyi ni vipofu, mnasema nyinyi mnaona, basi dhambi zenu zinakaa. Tukubali tu kwamba hata kama tunaona tunajua au tunaweza, kubali kwamba Bwana, Siwezi kuhubiri, nifundishe. Siwezi kufundisha, nielekeze. Moyo wa unyenyekevu. Ukiangalia Nehemia sura ya kwanza mstari wa 5, Nehemia anaanza kwa kumtukuza Mungu, praising God. Mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 5, nikasema nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wakupendao na kuzishika amri zake. Yaani anamtukuza Mungu. Na hapa unaonaga tunapoanza maombi yetu, tunaanza kulibariki jina la Bwana kwanza, tunaanza kumtukuza Mungu, tunaanza kumwadhimisha Bwana, tunaanza tunataja ukuu wake na uweza wake jinsi alivyo. So beautiful. Baada ya hapo mstari wa 6 unaona anakuja confessing, anaanza kutubu. Baada ya kumtukuza Bwana, baada ya kumsifu Bwana, baada ya kuliadhimisha jina lake na kutangaza ukuu wake na matendo yake makuu, anakuja toba, anasema tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele yako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, naam mimi na nyumba ya baba yangu. Come on. Kiongozi anayejua kuomba na anayeomba anaenda kwenye toba. Na unajua toba hii sio ile toba ya kidini kwamba sasa tumezoea, si unajua? Unajua tunapozungumzia roho ya dini, watu nafikiri roho ya dini iko sijui tu kwenye makanisa ya makubwa makubwa. Hata kwenye makanisa ya kiroho ya kwetu ipo roho ya dini. Kwa sababu mtu anafika mahali hata ile toba haifanyi kwa dhati ya ndani. Anajua tu kwamba sasa ni kipindi toba, Baba tusamee, Baba tusamee, Baba tusamee, Baba tusamee, Baba tusamee. Lakini hakuna ile hali ya moyo ya kusema kwamba hivi ninachokisema hiki kinatoka kwenye moyo wangu, kwamba Baba umeona fikra zangu, umeona matendo yangu, ninakuja mbele za uso wako, nihurumie, nisamee. Yaani ule uhalisia ule, kama ule uhalisia haupo, sisi ni watu wa dini kama watu wengine kabisa, watu wa dini kama watu wengine, kwa sababu tunakamilisha utaratibu kwamba tulimwadhimisha, sasa tunatubu. Kwa hiyo hata tunachokisema hakijaingia moyoni, kiko kwenye mdomo na kwenye ufahamu tu namna hii basi. Hapana, anachokifanya Nehemia hapa ni tofauti. Moyo wake umeguswa, anasema ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli, dhambi zangu na za baba zetu, yanamgusa moyoni, yanamgusa moyoni. Saa ya toba ni saa sio tu ya kuzungumza namna, lakini ni ya kutafakari kwamba unamwambia Mungu makosa yako yapi, ulivyowaza vipi, ulivyomwazia kwa upumbavu Mungu vipi, ulivyoonyesha kuto kumtumaini Mungu vipi, ulivyowatendea wenzako vipi. Hayo yote unayaleta mbele za Bwana. Kuna story hii ni ya kweli. Wachungaji wawili walikuwa hawaelewani, mkubwa na mdogo, mchungaji senior na mdogo. Sasa wana taratibu, kabla ya kuingia kanisani kuna ile sehemu ya kuvalia mavazi, si ndio? Wanaita vestry. Kwa hiyo kule wanavaa mavazi yao, alafu wanatoka wanakuja kuingia namna hiyo, wanakwenda. Sasa wanachukiana, mkubwa na mdogo, lakini wote ni wachungaji na wanahudumu madhabahu moja. Mambo ya ajabu sana, Mungu aturehemu. Mambo ya ajabu sana. Madhabahu moja na wanatangaza msamaha pale mbele, watu wakishatubu wanasema Mungu Mwenyezi akuondoleni dhambi zenu hivi na hivi na hivi na hivi. Si ndio? Si unajua yoyote. Wametoka mlangoni pale. Mwenzake kaweka mlango na kaweka mkono namna hii kwenye mlango, yeye kachukua ule mlango kabamiza namna hii, ukambana vidole yule mwenzake. Mwenzake anatoka pale, yani vidole anafanya kupulizia namna hii. Wanaongozana, wanaimba wimbo, ndio wanaingia kwenye madhabahu. Watumishi wa Mungu hao kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, na watu wanakwenda kuhudumu pale. Hiyo ni roho gani? Tunamhudumia Mungu yupi? Mungu yupi? Ndio maana kitabu cha Waebrania kuna mstari anasema pale, anasema utusafishe dhamiri zetu na matendo mafu Ili tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Kama tunasogea kwenye madhabahu yake na dhamiri zetu zimegubikwa na matendo yaliyokufa, matendo ya chuki, matendo yasiyo na upendo, ibada yetu hata tungefanya namna gani haiwezi kupokelewa na Bwana. Hakuna. Tutakuwa tumetimiza wajibu wetu wa kidini, lakini si ibada iliyokubalika mbele za Bwana. Wewe unambana mwenzako, unaona kabisa nani, hata kumwambia pole, unasema shauri yake likafie mbele, unakwenda kwenye madhabahu, alafu ukifika pale mbele unasema Mungu Mwenyezi awasamee dhambi zenu kwa jina la Baba. Mungu yupi? Bwana asifiwe sana. Mstari ule wa 8 sura ya kwanza anamkumbusha Mungu promises zake. He's reminding God of his promises, kwamba kumbuka kama ulivyomwambia Musa kwamba watu wako wakikosa wakitawanyika utawarejesha. Sifa ya kiongozi, anajua kuomba na anaomba. Kwa hiyo anapita kwenye maneno ya Mungu kwamba Mungu ulisema, ulimwambia Musa mtumishi wako. Alafu mstari wa 11 anamuomba Mungu ampe success, ampe kufanikiwa, ampe neema. Ule mstari wa 11 anasema, E Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikie maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji. Kupitia maombi hayo, mstari wa 4 mpaka wa 10, anamsihi Mungu atimize kazi yake. Na katika maombi hayo Nehemia anapata msukumo wa yeye kuhusika katika kile alichokuwa, katika kile ambacho Mungu alikuwa amekikusudia kukifanya. Unajua, unapoomba wakati mwingine, Mungu okoa watu wako katika mji huu, okoa watu wako. Unajua Mungu ndio anakupa mzigo, wewe mwenyewe unaomba, kwa sababu mtu mwingine asiyeomba hajui maana ya nini mtu kuokolewa. Kwa hiyo Mungu anakupa mzigo wewe kwamba nenda kawashuhudie, kwa sababu wewe ndio unajua maana na uthamani wa mtu kuokoka. Kwa hiyo mara nyingi kile unachokiomba Mungu anakutumia wewe. Na ndio maana hata Farao, Yusufu alipomtafsiria ile ndoto yake akamwambia kutakuwa na miaka ya njaa na miaka ya shibe. Kwa hiyo tafuta mtu ambaye kwenye miaka ya shibe ataweka akiba. Farao akamwambia sio mtu mwingine, wewe ndio utaiweza hii kazi. Kwa hiyo tunapomwambia Mungu okoa, Mungu sijui fanya nini, ponya taifa letu, tule hata nyanyua mtu mwingine, atakunyanyua wewe, kwa sababu anajua ndio umeanza kuelewa. Hawezi kuchukua mtu ambaye hajaelewa. Kuna watu hata hawajui kuokoka maana yake nini, hawajui. Hawajui hata kumlilia Mungu kwamba Bwana kumbuka rehema, okoa vijana wetu, ndiye wala hana hiyo habari. Lakini wewe unamlilia Mungu kwamba Mungu, kama umeniokoa mimi kijana, kumbuka vijana wengine. Uwe na uhakika kwamba Mungu lazima akutume. Sifa ya ngapi? Ya sita, uvumilivu na subira. Lazima kiongozi mzuri awe na tabia ya uvumilivu au kuwa na subira. Nakumbuka uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu. Kuna mtu mmoja nilimsikia mahali fulani anasema kwenye ndoa hutakiwi kuishi kwa kuvumilia bwana, unatakiwa kuishi kwa kufurahi tu na nini na nini. Nikamwangalia, hata Biblia imesema, kama nikamwambia hujui kwamba uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu. Kwa nini Mungu aliliweka? Mtu ambaye mmekuwa kwenye mazingira tofauti, yeye kalelewa sijui Mwanza, wewe umelelewa sijui Arusha huko, mnakutana mnaoana. Hata mngekuwa watakatifu vipi, kama hakuna uvumilivu hamwezi kwenda. Hawezi kufanya vitu vyote wewe ukafurahia. Sasa kama huwezi kufurahia vyote, unahitaji nini? Unahitaji uvumilivu. Uvumilivu unaupata wapi? Ni tunda la Roho Mtakatifu. Lazima ukae vizuri na Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu akupe kuvumilia mwenzio, kumvumilia mchungaji wako, kumvumilia jirani yako. Vinginevyo ndio unaona watu wanapigana ngumi, vinginevyo ndio unaona watu wanatukana na matusi. Kwa sababu gani? Wamekosa tunda la uvumilivu. Mtu mwingine anasema, yani yule mchungaji hasira zake ziko mbali. Sio hasira zake ziko mbali, ana tunda la uvumilivu. Ni mwanadamu kama wewe tu, anaumia kama wewe tu.
Unapomkosea anasikia vibaya kama wewe tu, lakini ana tunda la uvumilivu. Ndio maana umsikia akikulopokea maneno. Sio kwamba anafurahia sana anayofanya, sio kwamba mwalimu wenu anafurahia sana hayo mnayoyafanya, ndio ameamua kuvumilia tu, kwa sababu ana tunda la Roho Mtakatifu linalomwezesha. Lakini ukimwona mtu anaropoka bila staha, ukimwona mtu ni wa mahasira hasira bila kujizuia, ukimwona mtu ujue amekosa tunda. Na kwa nini amekosa tunda? Hana ushirikiano mzuri na Roho Mtakatifu. Ndio maana yake. Unaposhirikiana vizuri na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakwambia hapo sio pa kuongea, na kama unaongea atakwambia uongee namna gani ili kumtunzia Mungu heshima. Huwezi kuongea katika namna ambavyo kila mtu akiangalia anaona kabisa umemvunjia Mungu heshima. Haiwezekani kwa mtumishi yoyote wa Mungu au Mkristo ambaye Mungu amemwokoa. Lazima Roho Mtakatifu atakusemesha, atakwambia hata kama umejeruhiwa kiasi gani, hata kama umeumizwa kiasi gani, heshima yangu, heshima yangu kwanza. Tafuta namna nzuri ya kupresent hoja yako, tafuta namna nzuri ya kuongea na watu, tafuta namna nzuri ya kuwakemea watu, ya kuwasaisha, lakini heshima yangu kwanza. Ndiyo uvumilivu. Nehemia anaonyesha hali ya kuwa na subira, uvumilivu. Kwa sababu ni miezi 4 imepita tangu apokee habari na mpaka anakwenda kukutana na mfalme. Ni miezi karibu ni 4, kwa sababu ule mstari wa kwanza anasema, sura ya kwanza, habari za Nehemia mwana wa Hakalia ikawa katika mwezi wa Kisleu. Mwezi wa Kisleu ni mwezi wa Kiyahudi. Na sura ya pili anasema ikawa katika mwezi wa Nisani. Mwezi wa Nisani. Huu mwezi wa Kisleu ni kama mwezi wa 11, 12. Na mwezi wa Nisani ni kama mwezi wa 3 wa 4 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona ilikuwa ni tangu mwezi wa Kisleu mpaka Nisani ni miezi 4 imepita. Amepata habari mbaya lakini hajakurupuka. Aliamua kukaa kwenye maombi kwa subira. Lakini vinamkereketa huku ndani, vinamkereketa. Lakini yuko anavumilia, yuko kwenye utulivu. Alikuwa akiomba, akitafuta namna nzuri ya kulishughulikia hili swala. Anaomba huku anapanga mipango kwamba nitahitaji kitu gani kule, nitafanya nini kule, nitahitaji nini. Anapanga hiyo mipango. Kwa hiyo unaona anasema pale sura ya pili mstari wa kwanza, anasema ikawa katika mwezi wa Nisan mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Divai ilikuwa mbele ya mfalme na yeye ndio ameipeleka, na anasema hakuwa na huzuni wakati wowote mpaka kufikia saa hii, kwa sababu ilikuwa ni kosa mtu yeyote anayemhudumia mfalme kuonyesha sura ya huzuni, na hilo lilikuwa kosa linalo ambayo adhabu yake ni kifo. Kwa hiyo Nehemia asingeweza kucheza na maisha yake. Kwa hiyo alijitahidi kabisa, anasema mpaka kufikia wakati huu napeleka kikombe, sikuonyesha huzuni wakati wowote. Maombi ya Nehemia yalimsaidia. Lakini ukiangalia pale chini, mfalme anamuuliza Nehemia, anamwambia mstari wa pili, basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Yeye anasema hajahuzunika, lakini mfalme ameona huzuni. Unajua, wakati natafakari hapa ni kama Mungu alikuwa ananiambia kwamba maombi ya Nehemia ndiyo yaliyomfanya mfalme aone kitu cha tofauti kwa Nehemia. Kwa sababu Nehemia mstari wa 11 sura ya kwanza alikuwa anamwambia Mungu, ninaomba unipe neema mbele ya huyu mfalme. Alikuwa anamwombea mfalme kwamba nimesikia habari kutoka huko mji wa kwetu, lakini nawezaje kushare maono haya? Nawezaje kushare hali hii na mfalme? Nitapataje kibali? Alikuwa anaomba starting point ya kukutana na mfalme na kumweleza mfalme, lakini anaanzaje? Anaanzaje?
Na ni kama vile Nehemia alikuwa anafahamu ile Mithali 21:1 kwamba Mungu ndiye anageuza geuza mioyo ya wafalme na kuipeleka vile anavyotaka. Kwa hiyo alijua. Kwa hiyo Nehemia akakazana kumuomba Mungu ili Mungu ashughulikie moyo wa mfalme. Hakukurupuka tu kusema sasa niende nikamwambia, alikuwa na subira. Wewe papara ya nini? Wewe kwa nini una haraka haraka? Unajua wakati mwingine kujua jambo sio ndio kuweza kutekeleza. Kujua ni kitu kingine na utekelezaji ni kitu kingine. Kwa hiyo unaona ghafla mstari wa pili huo, hali ya mfalme, hali ya boss inabadilika, anaingia na kujali mfanyakazi wake. Anambia, mbona uso wako una huzuni? Nehemia anasema nikaogopa, kwa sababu hiyo ingemgharimu kifo. Mfalme ameniona kwamba nina huzuni, maana yake sistahili. Lakini Mungu alimpa kibali kwa mfalme. Nini kilichotengeneza kibali? Maombi ya Nehemia. Anasema niliposikia zile habari niliketi, nikalia, nikaomboleza, nikafunga na kuomba. Napenda ule mstari wa 11 sura ya kwanza, anasema pale, E Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikie maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu. Mtu huyu nani? Mfalme. Maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Anaomba apate kibali, apate neema machoni pa mfalme. Sasa mfalme anaonyesha hali ya kumjali. Bosi anaonyesha hali ya kumjali mfanyakazi wake. Na hii lazima tuwe nayo. Kama wewe Mungu amekupa hali ya kuwa boss, wajali walio chini yako. Watu wa human resource wao wanasema people are valuable assets. Treat them well. Treat them well. Maana yake alionyesha yani mfalme alionyesha kumjali kwa maana jinsi alivyomuongelesha, alivyotaka kujua changamoto zake, jinsi alivyokuwa na ule hali ya kumtia moyo na kumjenga. Lakini unaweza kukuta mabosi wengine kwenye taasisi hana haja ya kujua kwamba yani akikuona una huzuni, una huzuni, shauri yako, anachotaka yeye kazi yake ifanyike. Lakini itafanyikaje hiyo kazi kama mtu ana huzuni na hutaki kujua, na umeona kabisa uso wake wewe hutaki, huna haja ya kumuuliza na nini? Mfalme alipatwa na hiyo roho akamwambia Nehemia, kwa nini naona sura yako ya huzuni? Wewe ukihuzunika bwana, kazi haiwezi kwenda hapa. Nahitaji ukae ukiwa katika hali ya furaha. Anataka kujua changamoto zake, namna anavyomuongelesha tu inampa faraja. Anapata mfalme moyo wa kumjenga na kumtia moyo. Sisi kama viongozi tunawaongeleshaje wale tunaowaongoza? Tunawaongeleshaje wale tunaowaongoza? Lugha zetu zinakuwaje? Tunataka kujua changamoto zao kweli? Bwana John, mwalimu wa kwaya, mtu kaja akachelewa, basi unamrukia tu saa hiyo hiyo. Ni sawa katika chelewa, lakini ukitaka kujua kwamba ndugu yangu kwa nini umechelewa? Kwani huenda na sababu genuine. Kwambia bwana niwie radhi tu, nilipatwa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Uko pale kumtia moyo, uko pale kumsupport. Hauko pale kumrarua. Swali la mfalme lilimtia hofu Nehemia kwa kuwa hilo lilikuwa ni kosa la kumgharimu uhai wake. Nehemia anamweleza mfalme kwamba nitakuwaje mimi na furaha wakati mji wenye makaburi ya wazee wangu uko katika hali ya uharibifu. Alafu mfalme anamwambia nikusaidieje sasa? Nikusaidieje? Maana Mungu ameshampa starting point ya kukutana na mfalme, kuongea naye. Mfalme anamwambia nikusaidieje? Nehemia anajibu. Anasema kabla hajakurupuka, ule mstari wa 5 sura ya 2, kabla hajakurupuka kumpa majibu, Nehemia anasema alikwenda kumuomba Mungu. I like it. Yaani unamuona mtu mnyenyekevu, mtu anayemtambua Mungu. Anasema baada ya kuulizwa lile swali, anasema nilimuomba Mungu ili Mungu anipe cha kujibu, ili Mungu ampe cha kusema. Tungekuwa mimi na wewe, sisi Vya kurupuka saa hiyo hiyo. Lakini anamshirikisha Mungu kwenye vitu ambavyo hata ungeweza kuona kwamba angeweza kuvifanya tu yeye mwenyewe, lakini anamwambia Mungu, hapa inakuwaje? Nasema nini kwa mfalme ambacho atakikubali, ambacho atakielewa? Nipe maneno, nipe lugha ambayo mfalme atakaweza kuielewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi mimi nafikiri kwa sababu tumekwenda vya kutosha, labda leo niishie hapa, lakini next week tutaendelea. Bado sijaimaliza chapter 2, lakini chapter 1 tutakuwa tumetoka, lakini bado sijaimaliza chapter 2. Chapter 2 nayo ina mambo mengi ya msingi ambayo huenda tutayangalia Mungu akitupa nafasi wiki ijayo, siku kama ya leo na masaa kama haya. Labda sasa nitoe fursa kwa yule ambaye mwenye swali, mwenye nyongeza, observation pale ambapo umeona, basi tuweze kushirikiana pamoja kwa dakika hizi chache kabla hatujafikia mwisho. Bwana asifiwe sana. Karibu nikaribishe maswali na observation yoyote ambayo mtu ameiona katika sura hii ya kwanza.